Wakandarasi, mshauri mwelekezi, ndugu waandishi wa habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku hii kubwa na siku ya kihistoria katika jiji letu la Dodoma. Kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kuijenga Dodoma yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ambayo inafanyika hapa ni kwenda kuboresha miundombinu ya jiji la Dodoma ambayo itaendelea kuipa Dodoma hadhi na sifa kuu ya jiji kama ilivyo maeneo mengine ya majiji Afrika na duniani. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hii pia inaenda kutuongezea nafasi yetu sisi kama Dodoma ni kati ya maeneo machache nchini Tanzania ambayo tunaongoza kwa mtandao mrefu sana wa barabara za lami. Tuna zaidi ya kilomita 70 hivi sasa. Sio kila halmashauri, sio kila jiji Tanzania lina mtandao mrefu hivi. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jambo lifuatalo, ndugu mgeni rasmi. Miradi hii ilikuwa ni miradi ambayo ilianzia katika TSP kama ilivyosemwa, ikaja baadaye ikabadilishwa jina ikawa TACTIC, lakini ilisimama kwa muda mrefu. Na sisi pale bungeni tulitengeneza kamati ya wabunge wa miradi ya TACTIC. Kamati hii wakati Mheshimiwa Rais kaingia tu kwenye nafasi yake ya urais, tuliwatuma wenzetu wakaenda Mwanza kwenda kukutana naye na kumwelezea. Haikuwa jambo rahisi, tukaonesha umuhimu wa hii miradi, ile kamati yetu ya wabunge, na tukamwomba Mheshimiwa Rais tuendelee na hii miradi kwa sababu ilikuwa na manufaa makubwa sana. Baada ya muda mchache Mheshimiwa Rais alitoa maamuzi na maelekezo, na leo tuko hapa tunasaini mikataba hii ikiwa ni heshima kubwa na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Kwa sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi hii inakwenda kutatua changamoto nyingi sana ndani ya eneo letu la Dodoma jiji. Ni miradi ambayo ina manufaa makubwa, ni miradi ambayo utekelezaji wake unakwenda kurahisisha maisha ya wananchi wa Dodoma. Hivyo, kwa niaba ya wananchi wote wa jimbo la Dodoma mjini, tunaishukuru sana serikali kwa uamuzi wake wa utekelezaji wa miradi hii. Naamini miradi hii itakwenda kubadilisha taswira ya jiji la Dodoma, lakini vile vile itakwenda kusaidia uboreshaji wa huduma mbalimbali, na vile vile itakwenda kusaidia sana kuifanya Dodoma iendelee kung'ara na kung'ara zaidi kama ambavyo imekuwa desturi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, miradi hii kama nilivyosema tumehangaika nayo sana mpaka kufika hapa ambako tumefika. Lakini hapo maeneo sasa na mimi nitapata usingizi. Eneo la kwanza ni kule Nkuhungu kwenye bwawa la Mtube na Mnyakongo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mvua ikinyesha, muda wote mvua ikinyesha, simu yangu ya kwanza ni kutoka Nkuhungu, maji yameshaingia nyumbani kwa watu. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, lakini leo moja kati ya furaha niliyokuwa nayo ni kwamba tuliwaahidi wananchi tutaleta mkandarasi wa kufanya kazi ile kwa ukubwa, na leo ahadi hii imetimia. Tunashukuru sana serikali kwa kuleta maji kule Nkuhungu, watalala usingizi. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara ya Ilazo pale kutoka Mbuyuni kuja kuunga mpaka Mauma Makutano, ambayo hivi sasa imerahisisha sana foleni ya magari mengi yanayopita barabara kubwa, ikiunga na barabara hii inayotoka Mbuyuni kuja huku Makutano, na yenyewe itatatua changamoto kubwa sana msongamano katika barabara kubwa ya Dar es Salaam, na watu kuwa na uwezo wa kuchepuka kuingia Ilazo, lakini vile vile inaifanya kata ya Ipagala, na ndugu yangu Gombo sijui ameamkia wapi. Hii ndo kata inaongoza kwa mtandao mrefu wa kilomita za lami. Kila mradi ukija Ipagala inaguswa. Utatuambia na siri zetu sisi wengine tujue. Mzee Mziba, kaa vizuri na Gombo akwambia.
Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafurahi pia barabara kutoka Mbuyuni kuingia mpaka Mwangaza ambayo inagusa kata mbili, kata Dodoma Makulu na kata ya Nzuguni, na yenyewe pia imo na ilikuwa ni kero kubwa, lakini kule mji unajengwa sana na kulikuwa hamna muunganiko mzuri wa barabara. Kwa barabara hii inakwenda kuungana barabara zingine za lami na kuifanya eneo la Mwangaza sasa kuwa na mtandao mzuri wa barabara za lami. Sambamba na hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, moja pia nyingine ya changamoto kubwa ilikuwa ni ya wakazi wa Ntyuka wanaokwenda Chuo Kikuu cha Dodoma. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana kuvuka katika bwawa la zamani la Mkalama, na barabara ilikuwa imeharibika sana, lakini tunaamini kupitia barabara hii ya lami ambayo inakwenda kujengwa kuunganisha Ntyuka kwenda mpaka Mkalama itakuwa pia imesaidia sana kwenye utatuzi wa changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinaikabili eneo letu hilo. Kiufupi tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba barabara hizi zote zinakwenda kugusa maeneo muhimu. Rai yangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu sisi ndio tutabaki hapa kama jiji kusimamia, ni tupeane ushirikiano wale waheshimiwa madiwani katika maeneo yenu ambako mradi unagusa, tusimamie kweli kweli na kwa dhati, ili matokeo yaonekane na wananchi waone kazi inayofanywa na serikali yao. Hilo ni jukumu la kwetu sisi, sio jukumu la mtu mwingine yoyote. La mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa mnyimi wa fadhila kama nisipojasema haya maneno. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimekuwa mbunge hivi sasa na mwaka unakaribia wa 8. Nataka nikiri mbele yako, na sina maana mbaya. Kama kuna wakati mmewahi kututendea haki wananchi wa jimbo la Dodoma mjini, ni wakati huu wa namna ya viongozi tulionao, tukianzia kwako Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mstahiki meya na mkurugenzi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kazi zinaenda kiukweli kabisa, kazi zinaenda, matokeo tunayaona. Wewe umekuwa ni nuru kwetu kwa miongozo na maelekezo yako, tunaona umesimamia vizuri. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yake nzima, wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri sana. Tuliwaomba wenzetu wa jiji wampunguzie mkuu wa wilaya mzigo wa migogoro ya ardhi ili aconcentrate na shughuli za maendeleo, kwa sababu mkuu wa wilaya amekuwa ni mkuu wa wilaya wa migogoro ya ardhi, anasahau mpaka muda mwingine kwamba kuna shughuli zingine za maendeleo, kwa sababu muda wote ni migogoro ya ardhi iko mbele yake. Lakini hivi sasa naamini mkuu wetu wa wilaya atapata nafasi ya kuonyesha uwezo wake, ubunifu wake na vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia kuleta maendeleo ndani ya eneo letu. Mkurugenzi amekuja na spidi kubwa sana, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anafanya kazi, anafanya vizuri sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unisamehe sana, nina mengi ya kusema lakini sitayasema. Tuna dakika kama 20 hivi kwa mapokezi ya Mheshimiwa Spika na tumealikwa. Kwa muktadha huo niseme maneno mawili tu alafu nikupe nafasi. La kwanza ni kutoa shukurani na pongezi nyingi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea bilioni karibu 25.8 za kutekeleza mradi huu kwenye jiji letu. Hizi ni fedha nyingi sana, imebainisha miradi mingi sana katika awamu hizi tatu, zinakwenda kupaisha mandhari ya Dodoma, lakini pia huduma bora kwa wananchi wetu. Ameongea vizuri Mheshimiwa mbunge, ameongea vizuri mstahiki meya na mwenyekiti wetu, wala nisirejee katika hili, lakini kwa kweli ni deni kubwa sana kwa Wanadodoma, kwa sababu Mheshimiwa Rais kila siku anapaisha hadhi na ubora wa huduma kwenye jiji letu. Jambo la pili, nataka tu rekodi zikae sawa sawa. Mheshimiwa mbunge ambaye leo amependeza vizuri kabisa na nguo yake nyekundu, tumpigie makofi. Tutambue ya kwamba tunavyoongea leo huu mradi uko effective. Sio kama naeleweka vizuri. Yaani tunavyoongea leo mradi uko Maana yake mikataba imesainiwa, kazi iendelee. Sasa kazi iendelee, maana yake mradi huu una muda maalum. Kwa hiyo mimi niombe pia kwa uzoefu wangu, Mheshimiwa Rais, nitapata nafasi ya kukaa na wakandarasi, mshauri pamoja na timu ya usimamizi wa mradi, mengine nitayasema kwa kina nikiwa nao pamoja na kamati yangu ya usalama. Lakini la tatu pengine na la mwisho, Mheshimiwa, utaona mapungufu kidogo leo wengi ambao tuliwaalika hawaja show up, wala sio mapungufu yao wao, ni mapungufu yetu sisi na ni mazoea. Utaona hapa nilielekeza Bwana Kileo ya kwamba mradi huu unakuja sio mradi wa jiji peke yake. Kwenye kutekeleza mradi huu ni zaidi ya jiji la Dodoma. Kuna wadau wengi, msipowashirikisha, wasipojua tangia mwanzo, wanaweza wakawachelewesha kwenye kutekeleza mradi. Uzoefu unaonyesha miradi mingi inakuwa na late start, inaanza kwa kuchelewa kwa sababu kama tatu. Sababu ya kwanza, mkandarasi anafika site, alafu yuko mtu anaitwa TARURA, yuko mtu anaitwa TANESCO, yuko mtu anaitwa TTCL, yuko mtu anaitwa DUWASA, ana miundombinu yake anatakiwa aiondoe, mwenzake afanye nini? Atekeleze mradi. Huyu asiposhirikishwa, unajikuta unakaa miezi mitatu, anajikuta kuondoa hizo utilities. Kwa hiyo nilisema kwenye kikao hiki cha inception, hatutaki mradi huu ifike Juni mwakani, ile ambayo inapaswa imekamilika isiwe imekamilika. Kwa hiyo ambaye anasema sijashirikishwa. Kwa hiyo leo hawajajitokeza vya kutosha, lakini nikuhakikishie nitasimamia wafike hapo wao watu wahakikishe wanajua huo mradi, components zake zinaanza lini na kadhalika, ili tusiwe na ucheleweshaji. La pili, niwaombe sana, tumepata rai hapa ngazi ya kata, taarifa zipelekwe na kadhalika, lakini niwajulishe na nisisitize, mradi unasimamiwa na halmashauri ya jiji, analipa Benki ya Dunia moja kwa moja. Hakuna shilingi inaenda kwenye akaunti ya halmashauri. Msije mkazalisha figisu figisu za nini za nini. Hii hela analipa mkandarasi moja kwa moja. Pesa inatoka World Bank na kwenda benki ya kwetu, benki ya Tanzania. Mkandarasi anafanya kazi yake, ana raise certificate, jiji kwa maana ya tactics wana approve kama kazi iliyofanyika ni sawa sawa, inakwenda hazina, inalipwa. Hakuna shilingi ambayo itakuja hapa tuanze kuikelea macho. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye ngazi ya kata, ukipewa taarifa pale usije kwanza kuhoji mbona anatekeleza hajafanya hiki, sisi tulitaka si CSR na nini. Hapana, utaratibu wa mradi huo hautakuwa hivyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naruhusiwa kupiga makofi, hapana kanisa lote kupiga makofi. La mwisho pale kwa mshauri wa mradi, nimeona ndugu zangu Waswahili pia tuko pale. Mimi niwaombe wazalendo kwenye hizi kazi. Na nisema hivi na uzoefu nao kwenye miradi ambayo nimewahi kuisimamia. Niwaombe tuwe wazalendo. Construction Supervision Consultant ni agent wa katikati ya client sawa na contractor. Ni mtu wa katikati kutushauri vizuri, nini wajibu wetu serikali, nini wajibu wa mkandarasi. Usije ukajialaini na mkandarasi mkaanza kutuchezea kwenye serikali. Tukija kwenye ziara kupita mazingira yake tutakuwa wakali sana. Nataka tuone thamani ya fedha, nataka tuone mradi unatekelezwa kwa wakati, hataki kuona vipimo kwenye mradi huu vimepunguzwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza nimshukuru Rais na mimi niungane na wengine wote ambao wamesema Mheshimiwa Rais ana maono makubwa na ana utashi, lakini ana dhamira njema juu ya mkoa wa Dodoma, hususan jiji la Dodoma kwa leo. La pili, sisi wa Dodoma leo tunasema miundombinu inaenda kujengwa. Picha hii, Mheshimiwa DC, unafahamu ni picha kubwa ambayo tunayo katika kuendeleza jiji la Dodoma kuwa jiji lenye hadhi ya kimataifa. Kama mmeona, tunasema kila siku katika majiji nchi ya Tanzania, Dodoma imepewa kipaumbele au hadhi ya pekee ya kuwa mji wenye hadhi ya kimataifa. Ndio maana umepimwa kwa 82% na unaendelea kupimwa tufikie 100%. Huu utakuwa ni mji uliopangwa kuliko mji wowote katika nchi ya Tanzania kama tutasimamia vizuri mipango ambayo imewekwa. Na kama ndivyo kazi yetu kubwa, haya yote yanakuja ili kutekeleza uzuri wa ule mpango ambao tunauona kwenye makaratasi, Uendelee kuwa kwenye uhalisia kwa dhamira ile ile. Dodoma haifananishwi na majiji mengine kwa maana tuna Dodoma ambayo inaendelea tunataka iwepo. Dodoma inafananishwa na miji ya mataifa mbalimbali, uwe kuja mji bora Afrika na hata duniani. Kwa hizi ni juhudi zinazopelekea kwenye sura hiyo kubwa ya jiji la Dodoma. Kama ndivyo wenzetu mnaojenga, mmepewa miradi mingi, maeneo mengi mmewahi kujenga, lakini hapa muujenge kwa hadhi hiyo ya kuwa si mfananishe tulijenga si mkoa fulani hapa tulijenga. Hapa Dodoma inafananishwa na mataifa mengine. Kwa hiyo muujenge kwa hadhi na ubora huo, na ndio maana sio tu barabara kuu, hata huko pembezoni Dodoma inaenda kuwa na sifa. Leo tunaenda kupiga hatua moja kubwa sana ya kuiona hiyo sura ya ukubwa wa Dodoma. Watu wakija Dodoma waseme wamefika Tanzania, na ione Tanzania yenye hadhi ya kipekee kulinganisha na nchi walikotoka au maeneo mbalimbali. Mimi kama mlivyosikia, tuna jambo la kidogo la haraka na tunaambiwa kiongozi karibu anafika kule, tunatamani tukimbie tukampokee. Niwapongeze sana mliopata kazi, lakini niwape pole pia na hongera kwa sababu kila mtu hapa atakuwa ni msimamizi wenu. Tumeanzisha mtindo wa kupata taarifa kila mwezi za hii miradi ya shule, ya afya na nini. Sasa leo naomba mkurugenzi tuongeze mradi wa TACTIC katika taarifa tunazozitoa katika kila mwezi, miradi ya TACTIC iwe ni moja ya miradi hiyo, maana mara nyingi tumezoea ile hela zinatoka TAMISEMI ndio tunaitolea taarifa. Hii TACTIC iwe sehemu ya ile miradi, kila mwezi tupate progress. Lakini Mheshimiwa DC anajua tunaanza kila mwezi kuitembelea, na Mheshimiwa DC naye ni kazi yake kila mwezi kwenye ratiba yake na TACTIC iwe ni mojawapo. Lakini pia nikuombe Mheshimiwa Meya, vikao vyenu vya kamati ya fedha, ajenda ya miradi hii iwe ya kudumu. Najua kwa sababu mmesema tunapofanya vizuri tunaongezewa hela nyingine. Sioni sababu ya sisi kutokuwa karibu na miradi hii ili tufanye vizuri na hela zingine zije na tufanye tupate tija kwenye maeneo mengine. Amesema mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, nendeni mkawaambie wananchi mambo haya, si asili, si ya kwetu. Aliyehakikisha haya yanatokea, tumeambiwa historia na mbunge ni Mheshimiwa Rais, miradi hii ilisimama. Mambo haya msipoenda kuambia wananchi wakajua, hatumtendei haki, itakuwa ni dhambi kwetu. Twende tukiuliza mwananchi, bwana kuja kwenye kata, tukiuliza mwananchi, unajua huu mradi umeujua lini? Huu mradi ni wa shilingi ngapi? Sehemu nyingi hawaijui. Sasa inaonyesha kuwa kule chini bado tuna kazi, watu wafikishi taarifa. Nendeni mkafikishe taarifa. Tuko hapa tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, watu wajue Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kubwa. Lakini tunajua tunalo jambo letu mwaka kesho, mwaka kesho kutwa linalohusiana na Chama cha Mapinduzi. Tuhakikishe wakandarasi mkiweza kuspeed up hiyo miradi ishe kabla ya hapo. Na nyie wenzetu tunawakaribisha kwenye Chama cha Mapinduzi. Maadamu mmekubali kujenga miradi ambayo fedha zake zinatokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, basi muhakikishe pia mnakitendea haki, kwa sababu wana jambo lao mwaka kesho mwishoni, wana jambo lao mwaka kesho kutwa. Hakikisheni hamui kikwazo. Mkiweza kujenga kabla ya muda huo, mtawatafsiria hao wageni wako na mkandarasi mshauri au mkazi, hebu hakikisheni mnaweza kufanya haraka inavyowezekana. Tukiona hao weupe, sisi tunajua wanafanya kwao kazi mchana na usiku, basi na kwa miradi hii ikiwezekana wafanye mchana na usiku ili tutumie nusu muda badala ya ule muda ambao wamesema. Yote haya yanawezekana kama waliweza kwao na hapa pia waweze. Dodoma tuna haraka na maendeleo. Dodoma.
Haya.
Unajua, unapaswa kuwa wa kwanza kupata habari zote kiganjani mwako. Yote haya yanawezekana ukiwa na Manyunyu TV. Cha kufanya, ingia YouTube kisha andika Manyunyu TV, utaona neno subscribe, bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata notification za habari kutoka pande zote. Manyunyu TV ni yako, tumeliamsha.